Unaota ndoto, ukishtuka kutoka usingizini, ukitafakari ile ndoto, unagundua kwamba umeisahau. Ila ukifikiria, unahisi kama kuna ndoto umeiota. Na ukitaka uikumbuke ilikuwaje, mazingira gani na ilikuwa inaelezea nini, unagundua kwamba huikumbuki. Ikiwa ni wewe ambaye unasumbuliwa na shida hii, maana yake lango lako la ndoto limefungwa. Tunahitaji lango la ndoto kwa sababu Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Unaweza ukasema mtumishi wa Mungu, kweli ndiyo, Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na kuendelea. Tafadhali, ikiwa uko jirani na Biblia yako, basi fungua pamoja nami, itakusaidia sana. Ayubu 33:14 na kuendelea. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Mungu anasema nasi mara moja tu. Ikiwa hatujamuelewa au hatujajali, anarudia kusema nasi mara ya pili. Na hii itakusaidia. Mara nyingi sauti ya Mungu ni ndogo, na wakati mwingine inakuwa haina nguvu, na wakati mwingine inaweza isieleweke sana. Kuna wakati unaweza ukawa unataka ufanye maamuzi fulani, ukajikuta kuna roho mbili zinasema na wewe kwamba ufanye usifanye. Roho ya shetani mara nyingi inakuonyesha mafanikio ya haraka, faida ya haraka. Roho ya Mungu mara nyingi waga inaangalia matokeo ya mbele, na wakati mwingine inakuwa na utulivu mkubwa. Mara nyingi ushawishi wa shetani unaangalia faida ya haraka haraka, kwamba hili jambo nikilifanya itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mara nyingi ushauri wa shetani ni anguko, na unatutenganisha na upendo wa Mungu na unatutenganisha na makusudi ya Mungu. Lakini mara nyingi Mungu anataka tusipotee, anataka tuokoke au tuokolewe kutoka kwenye jambo ambalo adui alikuwa ameliandaa. Kwa hiyo sauti ya Mungu inakuaga kwa udogo sana, na kama hujawa na Roho Mtakatifu unaweza usielewe na unaweza usifanyie kazi. Sasa kwa kuwa Mungu anasema na sisi na hatumuelewi, na ikumbuke kwamba Mungu anasema nasi mara moja, mara ya pili ikiwa bado hatujamuelewa. Basi mstari wa 15 anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizini, anasema kwenye usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi wa kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu anayafunua masikio, alafu anaanza kuleta habari, anaanza kusema, alafu anayatia muhuri mafundisho hayo. Anasema ili amuondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuondoa kwenye uharibifu. Mungu anaweza kukuondoa kwenye hatari fulani, kwenye jambo fulani ambalo lilibidi likupate na akakupa tahadhari fulani. Kwa hiyo ndoto ni kitu cha muhimu. Lango la ndoto ni jambo la muhimu sana sana. Ikiwa unaota ndoto alafu unasahau, manake adui anaiba siri. Manake adui anakuibia siri. Anataka usijue Mungu amekusudia nini. Na kama umeibiwa siri, manake utatembea gizani, kwa sababu kuna yale ambayo ilibidi uyaombee. Kuna ndoto ambayo inatakiwa uiatamie. Kuna ndoto ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu ameshatenda, kwamba usiendelee kuomba sasa. Kumbuka Suleiman, Mungu aliweza kumpatia haja ya moyo wake kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:5. Suleiman alipatiwa haja ya moyo wake. Mungu alimwambia omba utakalo, na Mungu akampatia haja ya moyo wake kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto inaweza kutuonyesha yale Mungu ambayo ametutendea, yale ambayo inabidi tuendelee kuomba, na yale ambayo adui anayafuatilia maisha yetu. Lango la ndoto ni lango muhimu. Ombea sana lango la ndoto. Ukiona unaota ndoto unasahau. Ukiona unaota ndoto alafu unakumbuka vipande vipande, kuna haja ya kumuomba Mungu akusaidie. Lakini pia ukishtuka haina maana uabudu ndoto. Epuka kuabudu ndoto. Maana kuna watu sasa wamekuwa wanaabudu ndoto. Hapana. Ndoto ni lango tu la taarifa, na wakati mwingine Mungu anaweza kusema nasi kwa njia ya ndoto. Wakati mwingine mawazo yetu pia. Wakati mwingine adui akigundua kwamba unaabudu sana ndoto, anaweza kawa anatuma vitu vya uharibifu, na ili akufanye sasa uwe mtumwa. Haitakiwi mtumwa wa ndoto, uwe na kiasi katika ndoto, lakini zaidi hudumu katika maombi. Maombi yanaweza kukusaidia katika hatari yoyote ile, katika mipango yote ile, kwa sababu ndoto pia inatupa nini cha kuombea. Tuko kwenye hali gani kiroho? Tuko na mazingira gani kiroho? Lango la ndoto ni muhimu katika hayo kwa sababu linatusaidia. Na nikukumbushe kwamba ndoto inaweza kukuonyesha kule ambako unatakiwa uende.
Vile ambavyo inatakiwa uvifanye, vile ambavyo inatakiwa uviepuke, vile ambavyo inatakiwa uendelee kuviombea, vile ambavyo inatakiwa uendelee kuvifanyia kazi. Ndoto ni muhimu na lango la ndoto ni muhimu kabisa kabisa. Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 32, tazama mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwasemesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, anasema, wala hawakuwafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Ni nini ambacho nataka niseme? Ninachotaka niseme ni kwamba kuna watu wanaotafsiri ndoto kwa uongo, na wakati mwingine wametumwa na shetani kuja kuwatisha watu na kuwapa hofu watu. Ndoto haitakiwi kutishe na kukupa hofu, ila inakuonyesha ni nini ambacho natakiwa usimame nacho na ni nini ambacho natakiwa uombe. Kwa hiyo epuka taharuki ya ndoto, lakini inatakiwa uiombee ndoto ambayo Mungu amesema na wewe. Na kama Mungu hajasema na wewe kwa njia ya ndoto, ikiwa unaota ndoto alafu unasahau au lango la ndoto halifanyi kazi kabisa, basi kuna haja ya kufanya maombi haya. Basi ikiwa umepata tafakari na umegundua unahitaji lango lako la ndoto lifunguliwe au unaota ndoto na sahau, basi nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba rehema, ninatubu, nimekosea, nimetenda dhambi, ninaomba unisamehe. Nimekuja mbele zako, ninaomba unifungue. Ninakataa kila shetani anayeficha lango langu la ndoto. Ewe shetani, achia lango, achia fahamu zangu, achia kumbukumbu zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaenda kila kinyume na mipango ya giza kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unifungue. Fungua lango langu la ndoto, fungua kumbukumbu zangu, fungua macho ya rohoni, fungua masikio ya rohoni katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya kusahau, ninakemea roho ya kuibiwa siri katika jina la Yesu. Ewe pepo, ewe shetani, unaiba siri zangu, ninakukataa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia lango langu la ndoto, achia kumbukumbu zangu katika jina la Yesu. Basi weka mkono wako kichwani. Baba, katika jina la Yesu ninafungua kumbukumbu za ndoto. Ninakataa mtu huyu kuota ndoto na kusahau. Nakataa kuota ndoto vipande vipande. Nakataa kutokuota ndoto. Naenda kila kinyume na mipango ya giza. Naenda kila kinyume na kila kazi ya giza katika jina la Yesu. Hofu ya ndoto naiondoa, mipango ya giza naiondoa, navunja kila roho za uharibifu. Toka kwa jina la Yesu. Ewe giza unaiba ndoto, pigwa kwa jina la Yesu. Ewe shetani, mwachie mtu huyu, achia kumbukumbu zake, achia fahamu zake. Kuanzia sasa atakapoota ndoto akakumbuke kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uharibifu, toka, toeka kuanzia sasa. Ninakuondoa, ninakukemea. Mwachie mtu huyu, achia kumbukumbu zake, achia fahamu zake, achia wepesi wake, achia anga lake la kiroho katika jina la Yesu. Na yafungua masikio yako, nafungua ufahamu wako, nafungua utulivu wa kiroho wako, nafungua madhabahu ambayo Mungu anaitumia kusema nawe. Kile kitanda unacholala, kama kilinajisiwa, kama kilifanywa uchawi na uganga ili kuzuia mawasiliano ya wewe na Mungu, naenda kila kinyume na mipango ya giza. Kama kwenye ulimwengu wa roho na anga la mahali unapolala adui amechafua, nafuta kwa jina la Yesu. Naharibu kila nta, naharibu kila kuta za giza, toka kwa jina la Yesu. Roho za vizuizi, chomoka, toka. Achia mtu huyu, achia lango lake la ndoto, achia ufahamu wake wa kiroho, achia wepesi wake kwa jina la Yesu. Ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua. Nafungua lango lako la ndoto, lifunguke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Ninaamini Mungu amekuhudumia, Mungu amesema na wewe, Mungu amelithibitisha neno lake. Basi unatamani kuwasiliana nami, wasiliana nami moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp. Tafadhali, ni namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.